Kuelekea siku ya Ijumaa kunako mechi yao.
Ya, kama mtu anaogopa, kwa mshabiki wote wa Simba anaogopa. Ijumaa ni siku yetu, Ijumaa ni siku ambayo tunachukua tiketi ya kwenda nusu finali. Kwa hiyo tuje kwa wingi tuwape support wachezaji wetu. Muhimu tufike uwanjani. Sisi ndio itikadi yetu kufika uwanjani, kujaza uwanja ni Simba Sports. Kwa hiyo tuje uwanjani kivyo vyote vile. Al Ahly lazima afungwe, tunamheshimu lakini lazima atoke. Tunampa goli 2 au 3. Kwa tunamfunga goli nyingi kwetu, tunamaliza shughuli mapema. Kwa hiyo muhimu ni kwamba watu waje pale kwa Mkapa.
Tunda, umeonekana ni msanii ambaye umedumu sana na klabu yako ya Simba Sports Club. Unaelewa nini siri ya mafanikio kudumu kwenye game kwa muda mrefu, ukizingatia ni mwanamichezo, mpira pia unacheza, hata Ndondo Cup pia unacheza na Ramadhani Cup pia unacheza na michezo mingine. Tupe siri ya mafanikio haya.
Mimi ni mshabiki, sio mshabiki mandazi. Mimi ni mshabiki, napenda mpira, napenda mpira mzuri, napenda Simba Sports muda mrefu tangu kina Sheikh Rashid, kina Machupa, mimi Simba Sports. Kwa hiyo mimi sio mshabiki ambayo naweza kuimbishwa na chochote kile. Mimi ni mshabiki kabisa na naipenda Simba. Simba ikifanya vizuri na enjoy, na ndio maana napata muda wangu natoa ngoma mpya kwa sababu ya Simba, sababu najua kabisa kwamba ninachokiimba kina hit. Kwa sababu gani? Kwa sababu kinatoka moyoni. Yaani sipewi hela ili niimbie Simba, nope. Mimi naiimbia. Kwanza nafurahi rafiki yangu Mo Dewji.
Bwana, tunaona Ijumaa ni siku kubwa sana. Kwako wewe ukilala usingizi unaiona Simba kweli inavuka ikikingi kwenda nusu finali?
Kabisa, yani mwanzo nilikuwa na pressure. Lakini baadaye nilivyoona tulivyo yani kutokana na mimi wanangu wachezaji naongea nao. Kuanzia wachezaji, viongozi, ndugu zangu au sio bwana, wanahakikishia kwa 100%. Kwa mimi mpaka mimi naona oh, sasa kama wachezaji wanahakikishia, viongozi wanahakikishia, mimi nani nibishi? Kwa hiyo naona kabisa kwamba tumehangaika sana kuna nusu finali tumeshindwa, lakini this time ndio mwaka wetu. Na hata kwenye nyimbo mpya nimesema hivi, Al Ahly tunawaheshimu lakini tutawatoa.
Al Ahly mnawaheshimu.
Lakini tutawatoa.
Watu wanamtaja Clatous Chota Chama kwamba ndo siku zake zinakuwa kama hizi. AS Vita aliwaondoa kwenye ubora wake, lakini Nkana aliwaondoa, Platinum aliondoa, sijui Power Dynamos amewaua. Ni mtu ambaye kwenye moment hizi ndio huwa wana Simba wanaona ubora wake. Neno lako kwa Chama na nini matumaini yako kwa Chama?
Chama msichokijua kwamba jezi atakayovaa Ijumaa ni yangu. Kwa hiyo nikamwambia bwana, jezi atakayovaa Chama ile siku, ile jasho lile na jasho lake ni yangu mimi.
Kwa Chama.
Tena kufua mwenyewe. Kwa point yangu siwezi kuchukua jezi ambayo haijaingia nusu finali wewe. Haiwezekani. Nachukua jezi ambayo najua hii jezi itaingia nusu finali.
Kwa maana yake kwamba jezi
Kwa point yangu Chama sio Chama tu, teamwork, team nzima itafanya vizuri, lakini Chama na kusaidia na wenzake atafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye tunam appreciate. Kwa sababu wachezaji wa Saido tunam appreciate Chama, kuna kina Onana pale, kuna kina nani. Kwa hiyo na 100% kwa Mwarabu tunazika huku huku. Huku huku.
Tunda, mbali na kuwa mshabiki wa klabu ya Simba, lakini pia wewe mpira unaojua kuuchambua na kuelezea. Rais Mwalimu Benchika, nini arekebishe hasa kwenye eneo la ushambuliaji kuelekea mchezo huu mkubwa na muhimu siku ya Ijumaa pale dhidi ya Al Ahly?
Sisi kitu kizuri ni sisi tuchangamke tu, kwa sababu sometimes tunawapa sana opportunity wapinzani kucheza na yaani kurelax. Kwa hiyo tukichangamka wapinzani wanaona jamaa tukilegea hapa muda wote wanatufunga. Sisi watu wengi sasa tujachangamka pale. Tukimbie tu. Tukikimbia muda mrefu mbele. Sasa hivi mpira kisasa watu wanakimbia sana uwanjani. Kwenye kukaba bidi usikubali mwenzako achukue mpira au amiliki mpira sekunde zaidi ya 20 au 30. Kwa tutumie muda mwingi kwenye kunyang'anya, tukiupata tutumie muda mwingi kwenye kuwashambulia kwa kasi. Na kwa sababu mtu kama Al Ahly usipomchanganya, usipopata goli mapema, unajua anza kumaliza mechi suluhu hapo. Kwa mtu kama Al Ahly atakuwa mpaka half time anakupumzika kisha kula goli 2. Aona hapa je nisipojikaza hapo nitafungwa 5 hapa. Kwa hiyo unajikuta tuna goli 3 na goli 4. Lakini ikiwa mpaka half time hujapata matokeo yoyote, unajua kabisa kama jamaa wanaweza kufanya figisu yoyote, wakaanguka, wakalala, wakashangaa mechi imeshasuluhu. Lakini kikubwa tuwalazimishe. Sisi tukiingia tunakwamba tunataka magoli matatu mawili. Mpaka half time tuna magoli matatu mawili. At least wale wanakuwa kisaikolojia tushaharibu, wakiingia tukafunga nyingine 4 au 5.
Bwana anatajwa Benchika kama ni master kuifunga National Rally. Akiwa na USM Alger msimu uliopita kwenye Super Cup aliipasua, lakini akiwa Raja inasemekana pia ameshawapasua mbili ya wauni na hawakutoboa. Na juzi kati amesafiri inasemekana kaenda kuchukua ubani kidogo, akaenda kujificha na vijana Zanzibar. Unamchukua Benchika kama silaha nyingine kwa Simba kwenda kuiangamiza National Rally Ijumaa.
Mo aliniambiaje?
Alikwambiaje Mo?
Namlipa Benchika hela nyingi sana.
Milioni 88.
Lakini hii hela ninamlipa, kazi yake ya kwanza ni hii ya Ijumaa. Yaani ile zingine zote kwa anampa tu kama vile mshikaji wake. Lakini sakazi Benchika ndo anaianza sasa Ijumaa. Na sisi na siri kwamba tulimchukua Benchika kwa sababu ya shughuli hii tu. Tuko tunajua tu kama sisi hapa tutapangiwa la. Kwa hiyo Benchika ndo anaanza kazi Ijumaa hii.
Alikuwa kwenye interview anaanza kazi Ijumaa.
Alikuwa kwenye rehearsal sana anaanza kazi na kwa hiyo haizi kazi yake kaanza vibaya, lazima ataanza vizuri.
Na mataza vizuri.
Yeah.
Bwana tumeambiwa shughuli bwana sherehe watu wanalipia kadi sio bure.
Kabisa. Ukiona sherehe bure, ujue nini kwambie? Kwamba bosi kakimbia.
Bwana kuna mwanao Ubuntu nyuma kule.
Ubuntu kama kawaida. Ubuntu.
Ubuntu unaombea unataka useme nini kuhusu Ubuntu?
Mimi naionea huruma tu. Kuna watu naonea huruma sababu naona kabisa kama safari yao imeishia hapo na sina cha kuongea kwa sababu najua wale watu.
Bwana Tunda, wakumbushe pia ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa Tunaitaka Nusu.
Namna
Uogopi. Uogopi. Yaani ndio nyimbo bora ya hamasa.
Na huyu ndo ni msanii bora wa Afrika kwa sasa.
Yes, kwa sababu yaani kwanza ile nyimbo kutoka hapa nenda YouTube isikize ile ngoma. Utaniambia kama kuna nyimbo yoyote ambayo inaweza kuzidi ngoma ile mwaka huu tangu uanze.
kuna.
Hakuna.
Kwa hiyo moto kwa pale.
Yeah, we ni oya. Tatu zikiingia pale. Cha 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 tatu. Mimi pale hamna mtu kunizuia. Kama hajaweka muziki na kuja Bluetooth yangu pale naweka pale chini naruka nao.
Acha we.
Wanangu mimi ndiye mtu wa mashabiki. Mimi ndo mshabiki wao ujue. Mimi ndo mtu wao. Hao watu wengine wanakuja sio wanalipo shilingi 200 300 wanajua wenyewe.
Wanakula maokoto wanaondoka.
Lakini mimi hapa ndo mtu wao.
Wengine wanakula maokoto tu.
Sijui watajua wenyewe.
Mwana hujaongea mo ile.
Mimi moto ndio mambo yetu tu.
Sio kama kuna wengine wanakula maokoto.
Mimi sio usikina.
Kwa hiyo 3-0 si ndio?
Yaani zikiingia tatu tu niko kwenye stage pale. Saluka na wanangu.
Maana hivi hata sieji ngoma moja hivi Kiba na Tunda la ngoma la Simba.
Yeah, yani niliwaambia wachezaji tunahitaji ubingwa wa NBC. Achana na mambo ya kuingia nusu. Kwa hiyo kuna ile Sambi Nungwa ndo yule ko Simba bingwa ndo yule yule ndo yule yule aya we Simba bingwa.
Hiyo exclusive.
Tunda Kiba hapo.
Wewe dunia tunaichukua dunia yetu.
Dar es Salaam hapo.
Unaona shughuli hiyo? Sisi ndio wenye mji wetu. Na hapa ipo.
Na hapa ipo. Oh yeah.
Bwana huyo ni msanii mkubwa Captain Tunda Man wa TRP anamaliza namna hiyo. Na huyu kwa sasa ndio msanii bora wa Afrika wa kiume kwa mwaka. Utake ndio hivyo, usitake ndio hivyo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.